Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mko hapa, kwa sababu tunaamini kabisa mko hapa kwa moyo wa upendo, moyo wa kuwapa moyo na kuwafariji familia nzima ya Agnes. Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa kwa ujumla, hawezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaufahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi. Lakini kama wanavyosema, sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa ina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, ina maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba muziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa, lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea. Kama tuko tunasifika, tunaonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunampendeza Mwenyezi Mungu. Pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki, na waamini kwamba tuko nao katika hichi kipindi kigumu, na ndio maana tuko hapa, na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote paka kuombea. Asanteni sana.
Waislamu, assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rajab Abdulkahari, wala wengi wananifahamu Harmonize. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Sister Agi. Hii safari ni yetu sote, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema kullu nafsi dhaikatul maut, hakika kila nafsi itaonja kifo. Kwetu sisi Waislamu, kikubwa niwape pole. Najua tupo wakati mgumu sana kumpoteza ndugu yetu kipenzi Agnes, lakini pia niwashukuru wote ambao wamejitokeza kutoa ushirikiano wenu pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha tunamwenzi na kumuaga ndugu yetu Agnes. Mimi nadhani alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mzuri, ndio maana watu wengi tumekusanyika hapa kumsindikiza katika siku yake hii na safari yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.